Hata mimi naona hicho kweli. Baba Levo ni mtu ambaye Diamond ni mtu mkubwa sana. Sikubali Baba Levo amharibie kwa watu wengine. Sababu Baba Levo sio kwa Mbosso, sio kwa Mbosso tu. Shamana kwa watu wengi. Baba Levo ni mtu ambaye anaweza kumgombanisha mtu na Diamond bila Diamond yeye kujua. Diamond anajua baada ya jambo likiwa kubwa. Kwa hiyo Diamond akae chini na Baba Levo amwambie. Vitu anaofanya sio, ni mtu yule mtu mzima. Sio vitu vizuri. Atagombana, sio Mbosso, atagombana na watu wengi sana. Pale kuna Zuchu pale. Unajua Baba Levo ashagombana na Zuchu nakumbuka. Kuna kipindi fulani hivi. Kwa Diamond anakuwa na moyo mwepesi, naye ngombana na Zuchu. Kwa hiyo akae na Baba Levo chini.
Hivi unakumbuka tena issue ya Dogo Paten kulalamika Baba Levo kusema kwamba Dogo Paten anamshukuru Zuchu, unaikumbuka ile?
Kwa Baba Levo ni mtu ambaye nimekuambia ni mtu ambaye anajua kupandikisha. Na ukiingia kwenye mfumo wake unagombana na Diamond.
Sasa tunamweka kwenye engo gani Baba Levo? Ana roho nzuri au ana namna zake zile za kuondoka?
Mimi nahisi Baba Levo hapendi Diamond awasaidie watu.
Hapendi?
Diamond awasaidie watu.
Mbona yeye mwenyewe anamsaidia?
Ndio anataka asaidiwe yeye kama hujaelewa. Umeelewa? Hapendi Diamond awasaidie watu. Unajua Mwijaku na Baba Levo wana tofauti moja hivi. Mwijaku vitu vingi anafanya vya jokes. Ila Baba Levo yeye anakuja sana kwenye ukweli. Sio kama Mwisho Mbosso alivyo kwa Maria hii ya Melody sijui nini. Yuko serious kabisa. Ndio Mbosso kama endelea akifanya masiara kama mwanzo jokes, Mbosso ankausha. Sasa Mbosso kaona anamtuliza mtu bado kwa ugomvi umekuwa mkubwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.